Jamani, ni kukaribisha katika sehemu ya 7 na ya mwisho kabisa ya kibao chetu hiki cha Binti Kiara, ama unaweza kuita GenZ Kiara, ama kwa jina lingine unaweza kuita When a Soul Meets a Spirit, yani pale ambapo nafsi inakutana na roho. Basi karibu sana tuweze kujua je, mambo yalikwendaje, mambo yalikwisha vipi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Asante na kupenda na nakuombea Mungu akupe moyo wa kujikaza, kuvumilia, kupambana, ubunifu na kila kizuri kuhusu biashara ili ufanikiwe mpendwa wangu. Ipo hivi, katika maisha yako ukiona kila siku unapiga hatua mbili mbele na kisha kila siku lazima hatua moja irudi nyuma, basi tambua watu wanaokuzunguka sio watu sahihi. Unatakiwa kubadili watu kwa sababu you become like those whom you closely associate for the good and bad. Jinsi utakavyokuwa unaachana na watu wenye hisia hasi kwenye maisha yako, ndivyo yatakavyokuwa yanabadilika, na wala sio dhambi kubadili marafiki. Hata ukiangalia waliofanikiwa rafiki zao ni waliofanikiwa, na wasiofanikiwa marafiki zao ni wa nafasi zao. Lakini usisahau, ukitembea na mwenye hekima na wewe unakuwa na hekima. Ogopa sana kuzungukwa na marafiki wenye akili mgando. Kila ukiwashirikisha jambo lazima wakuwekee mkwamo na kuona huwezi. Kila siku mnazungumza namna maisha yalivyo magumu bila namna ya kutatua, hilo ni tatizo. Ulivyo leo, ukiendelea hivyo na marafiki zao hao niliowataja hapo, ndivyo hivyo hivyo miaka 10 yako ijayo itakuwa hivyo. Mabadiliko hayaji kwa kutulia tu, ni lazima upambanie. Marafiki ni kiungo muhimu kwenye kufanikiwa na kutokufanikiwa. Uchaguzi ni wako. Rafiki anakopa biashara yako kila siku, ananunua kwingine tena na pengine halipi kabisa. Huyo sio rafiki kwenye biashara yako. Rafiki anayeleta faida ndiye rafiki kwenye maisha yako, na anayeleta hasara na matatizo na mikwamo na vyovyote vile kukurudisha kwenye maisha yako, huyo sio rafiki, anza kumpunguza. Ni vyema kuchagua heshima kuliko upumbavu. Mimi na dada yangu sasa tulianza kufanya kazi pamoja, hata kusuka mimi sisuki tena. Zera akawa amekaa tu upande wa kusimamia watu na mimi pesa na mitandao, huko maisha yetu yanakwenda. Tukahama kule kwa bei ya kawaida, tukapata nyumba nzuri. Mwanaume wangu sasa alinipatia na gari, mimi na dada yangu, mambo yakawa mazuri kweli, na hatukuwahi kumwacha Mungu. Sasa hivi tunapendana vipi? Huyo mpenzi wangu sasa ndo kabisa. Mimi napendwa jamani, yani napendwa. Wanaume sasa sina hata muda nao. Maisha yangu na mpenzi wangu nilikuwa nashangaa sana. Sikuwahi kujua mimi nitapendwa, sikujua kwamba kuna siku kama hii itafika kwenye hatua kama hii. Nikiambiwa nimshauri mtu jambo lolote lile, nitamshauri tu aache vyote, amwamini Mungu. Nakumbuka siku moja nikiwa kazini nilipokea simu kutoka kwa mchungaji wangu, yule mama. Nilipokea na alinisalimia, akanambia shalom binti yangu. Kwa upole nikamjibu shalom mama. Akaniuliza upo saluni? Niliitika kwa upendo, nikamwambia ndio mama, nipo hapa, unataka kuja? Alicheka na kusema nipo hapa nje tayari, njoo tafadhali, kuna mahali nataka niende na wewe. Nilishangaa na kusema mahali gani tena mama? Mama alisema kwa upole, ina maana una wasiwasi na mama? Nikatabasamu na kusema nakuja mama, nakuja sasa hivi. Basi nilimwaga Zera wangu na sina wasiwasi Zera akiwepo. Nilitoka na mbele niliona kweli gari ya mama. Alinipokea vizuri akinisifia, umependeza sana binti yangu. Nikatabasamu tu. Tulifika mgahawani, mama aliagiza kahawa na mimi pia. Mama alinitizama na kusema, mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu nina mazungumzo muhimu sana. Nilimtizama kwa kushtuka na kumuuliza shida ni nini mama? Akaniambia tu kwa upole, ni kuhusu Caspian. Nilishtuka na kusema Caspian ana shida gani tena mamangu? Mama alinitizama na kusema tulia mwanangu ili unielewe. Nilivuta pumzi na kisha nilisema aliniambia leo atakuwa busy sana, tutawasiliana jioni au asubuhi. Mama alinitizama na kusema Caspian mwaka mmoja kabla hajakufahamu aligundulika ana shida kwenye figo zake. Hali ya figo ni mbaya na kufanyiwa upasuaji kulikuwa na matokeo mawili.
Kufa au aache, asubiri tu muda ambao Mungu atamchukua. Machozi yalianza kunitoka. Mama alisema anakupenda sana. Alitaka kukuoa ili akuachie mali zake atakapokufa. Siku ya kwanza kuja wewe pale kuonana na mimi, kesho yake na yeye alikuja, alilia sana na kunielezea jinsi gani anaogopa kufa na kukuacha peke yako. Haikuwa rahisi, muda mwingi alionekana alikuwa analia peke yake na kukata tamaa. Hivyo nilimuunganisha na baba aongee kiume, huku tukisaidiana kumshawishi afanyiwe upasuaji, kwani alikuwa anateseka kwa maumivu makali. Alisema kwa ajili yako anafanyiwa, lakini alisema tusikwambie kitu. Leo ni siku ya upasuaji, yupo na baba hospitali. Tumeona hapana, unatakiwa kulijua hili, ndio maana tupo hapa. Nililia nikisema hapana mama, hapana jamani, he Mungu, asimchukue huyu mwanaume na kuomba Mungu wangu. Mama alitabasamu akinifuta machozi na kusema be strong. Nimekuja hapa kwa kuchukua ili ukampe moyo na tukaombe pamoja. Nataka uwe shujaa wake. Nilisema kwa kulia, mama, tuondoke. Nataka nikamuone mama, nakuomba mama. Viatu niliona ni vizito, nikashika tu mkononi. Natembea nalia, hata nilimpigia simu Zera nikasema nakwenda hospitali, Caspian ananihitaji sana. Dada aliuliza mbona unalia sasa, anaumwa nini na hospitali gani? Mimi sikuweza hata kuongea, nilikata simu. Alipiga simu tena, mama mchungaji ilibidi apokee. Akamuelezea mimi jamani nalia tu. Aliponitoa huyu mwanaume, Mungu ndo anajua iwe vipi tena niache. He Mungu wangu nisaidie. Nilikuwa nalia kama nimefiwa. Tulifika hospitali, tulimkuta mchungaji. Aliponiona alinitaka niwe jasiri. Niliomba kumuona Caspian. Dokta aliniambia nakupa dakika chache sana, maana saa 1 kamili anaingia kwenye chumba cha upasuaji. Nilikuwa naingia nalia, nimefika nikaita baby. Alishangaa akisema Kiara. Nililia nikilalamika, nikamwambia kwa nini hukuniambia unaumwa, unateseka, ukakubali upite peke yako? Na tulikubaliana kwa shida na raha kweli. Alinitizama na kutabasamu kwa shida akisema nakupenda sana Kiara. When a soul meet a spirit, life begins again. Yaani pale nafsi ikikutana na roho, maisha yanaanza tena. Wewe ni roho yangu Kiara. Nafsi yangu ilibaki inahangaika tu kutafuta amani pale roho yangu ilipokuwa imekufa. Tangu nilipokuona nilitamani tena kuishi kwa ajili ya kuipata roho yako. Na sasa ninaishi na furaha sana kwa sababu nafsi yangu ipo huru, ina amani na furaha. Nimekiri sitakufa bali nitaishi, lakini yote kwa yote uhai ninaotafuta ni kwa ajili yako. Sina sababu nyingine ya kuishi. Niombee nitoke salama, natamani kukuona tena. Na kama ikitokea macho yangu yakigoma kufumbuka, basi hujue nakupenda sana, nakupenda kuliko chochote kile. Nakupenda mno, na mwanasheria wangu atakupatia maelekezo. Na kama nikitoka, basi tutafunga ndoa haraka sana na utakuwa mke wangu wa milele ili nikupende vizuri. Aisee, nilikuwa nalia nikisema hapana, useme hivyo, hautokufa, mimi nipo hapa na kuombea. Wote tupo hapa, tunaomba kwa ajili yako. Kama unanipenda, rudi kwa ajili yangu ba mpenzi, kwa ajili yangu madevu wangu. Wakati huo madokta wameshafika kumchukua, walinitaka nitoke. Mimi nalia tu nasema nakuombea baba, nakuombea utarudi salama. Nimetoka nje nimekuta Ethan na Zera wananisubiri, wakanikumbatia kwa upendo. Mchungaji wetu pia huku akiniambia nimeongea na mama, wanatuombea pia, wote tupo hapa kwa ajili ya Shem. Basi pale tupo nje, mchungaji alianza kuomba. Nikakumbuka yale maombi ambayo siku ile niliomba Roho Mtakatifu ayatunze moyoni na kinywani mwangu. Najua Caspian ni mwanaume wangu, kwa nini aondoke? Ina maana sistahili furaha. Oh, nilianza kushusha moto. Kila mtu akiwa analia huku anasali, nami nililia nikisema huku nimepiga magoti. Namuita Mungu, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elisha, Mungu wa Daudi, Mungu wangu mimi, Mungu ambaye ananipigania vita ambazo sizioni kwa macho yangu ya nyama. Mungu wangu wa mbinguni, pigana na wote wanaopigana na mimi, pambana na wote wanaonishambulia, Pigana na wote wanaopigana na hatima yangu. O Mungu wangu, nisimamie. Ni wewe peke yako unayeweza kunitetea. Mungu, mpigania vita zangu, usiache adui zangu wanishinde. Zungumza na nafsi yangu, tetea nafsi yangu, ilinde nafsi yangu. Wewe peke yako unaweza haya yote, na usiache kunikumbusha kuwa wewe, yani wewe peke yako ndiyo ukombozi wangu mimi. Jicho lako Baba yangu linaona vyote, linaona yote ambayo hakuna mtu anaweza kuona. Sikio lako linasikia yale siwezi kusikia kwa masikio yangu. Moyo wako upo kila mahali jina langu linapotajwa. Usiache niangamie na kutegemea wewe peke yako. Unaona machozi na pambana kuyaficha kwa tabasamu. Unaona moyo wangu namna umevunjika vipande vipande. Unaona ninavyovuja damu kwa maumivu makali. Unaona maumivu niliyoyabeba kifuani. Unaona kukosa kwangu nguvu ya kusonga na kukata tamaa. Unaona roho chafu zingine hazina hata majina. He Mungu wangu, leo hii, muda huu, sasa hivi, ingilia maisha yangu, pigania hatima yangu. Peke yangu siwezi kupigana, ni wewe unayeweza. Ingilia kila nguvu za kichawi, za kiganga, roho mbaya. He Mungu wangu, vunja kila minyororo ambayo haipo kwa jina lako. Vunja vunja kila nguvu zilizo kinyume chako ambazo hazionekani kwa macho ya nyama. Kila mtu, kila nguvu mbaya, kila roho chafu inayopigana na mimi bila kosa lolote lile. Waaibike kila mishale ya kuniharibu na kuniua irudi ilipotoka kwa jina lako Mungu wangu. Kuchanganyikiwa kuwe fungu lao. Chochote wanachokitengeneza gizani kwa ajili yangu kiwabadilikie. Daftari la kuniharibia waliloandika jina langu lipotee na wasinijue kamwe. Umeahidi kwenye Zaburi ya 35, hawataweza, njia yao itakuwa mbaya sana na yenye utelezi, wataanguka, kila chao kitakuwa mavumbi. Kila nguvu za giza zirudi kwao wenyewe. Kila uharibifu waliopandikiza kwangu urudi kwao wenyewe. Watafunane, waharibiane, wauane, wapigane wao kwa wao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mashambulizi kwenye maisha yangu, biashara, kazi yangu, kipaji, mahusiano, malezi, afya yangu, familia. Oh Baba, wewe na mbawa zako utanilinda, mwanga wako utakuwa na maisha yetu. Ninakataa kushindwa kwa sababu wewe upo na mara zote nitakuwa mshindi. Nakataa kuharibiwa, kuanguka, kushindwa, kuumia. Nakataa kila nguvu hasi kwenye maisha yangu. Mungu wangu, walinichukia bila sababu, walinihukumu bila kosa, waliongea sana kuhusu mimi bila ukweli, waliniwekea vikao bila sababu. Hata wale niliwaombea siku zote walinigeuka. Nilipoonesha upendo hawakuuona. Nilipokaa kimya waliona siwezi kitu, mimi ni mnyonge, na waliendelea kupigana nami. Leo Mungu, upigane kwa ajili yangu. Ni wewe peke yako unaweza, na nipo hapa natangaza greatness is my lifestyle. Ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe uliyesema tunaposhindwa wewe unaweza. Tuombe unatupa, tubishe hodi unafungua. Usiniache mwenyewe kwenye hili. Caspian anakuhitaji. Caspian anapigania uhai wake. Hakuna kitu kionekane kwenye kile chumba cha upasuaji zaidi ya jina lako, damu yako pale msalabani ikamtakasa na kufuta magonjwa yote. Asante Mungu, asante Yesu wangu. Muda wote tulikuwa hapa, mama alinipigia simu, niliongea naye nalia. Mama aliniambia Mungu alikupa huyo mwanaume ili uwe hivyo ulivyo leo. Mwanangu, weka imani, ni wako na atatoka salama. Wote tumeomba kwa ajili yako, tumwachie Mungu. Mimi nalia tu hapo jamani. Muda wa saa 4:30 hivi madokta walitoka, tuliwafuata. Nyuso zao zilikuwa na furaha. Kiongozi alisema haijawa kama tulivyodhani, tatizo halijawa kubwa sana, kuna mambo kidogo tumeweka sawa, kiasi hata sisi tunashangaa imekuwaje, maana amekuwa akihudhuria hapa matibabu siku zote hizi. Mchungaji alisema kwa sauti, oh my Lord, oh my Lord. Mama alimkumbatia mume akisema Jesus is a king. Zera na bebi wake wana furaha. Mimi nilishindwa kuzuia furaha yangu, nilianguka. Madokta walinisaidia na baada ya vipimo niligundulika ni mjamzito, nina mimba ya miezi 2. Basi furaha juu ya furaha.
Huku dokta akisema huyo Caspian anavyokuulizia huko ndani akijua una mimba atapona kesho. Basi watu wote tulicheka kiukweli. Huzuni zilipungua, tunasubiri tu akae sawa. Nilimtizama dokta na kusema naweza kwenda kumuona? Dokta alisema unaweza, lakini subiri kwanza, nitakuita. Nikawa tu hapo nina hamu ya kumuona Caspian wangu. Basi hii mimba iliongeza furaha sana. Kila mtu alinipa hongera, huku mchungaji akinitania mpaka aibu, maana katumbo na sijaolewa, ila ndo hivyo imeshatokea. Nilipata nafasi ya kuongea na mwanaume wangu, nami nilimwambia kwa sauti ya upole. Nililia kwa furaha. Mungu amefanya baby, umerudi sio tu kwa ajili yangu, bali yetu sisi wote watatu, yani mimi na wewe na mtoto. Tuna mimba baby. Tunatarajia mtoto na kupenda sana bampenzi, madevu wangu. Alitabasamu kwa shida akisema kwa upole ulioonyesha furaha yake, ila hakuwa na cha kufanya. Akaniambia nakupenda sana mke wangu, usiniache hapa tu peke yangu na kuomba. Nilimshika kwa upendo na kusema nitakuwa hapa na wewe, nipo hapa na wewe. Mungu ni mwema sana, ni mkuu sana. Mimi nikisaidiana na Zera na wachungaji tulikuwa hapa kwa ajili ya Caspian. Nilimuuguza mwanaume huyu kwa upendo wa hali ya juu sana hata alipona kabisa. Sisi wote tukawa na furaha na hakuacha hata mara moja kuniambia namna anavyonipenda. Aliniambia nikikutizama nashindwa kusema neno zaidi ya Mungu. Ni Mungu wa miujiza. Kiara, sikujua wewe ndo uzima wangu, na ndio maana mara zote nilikwambia unanipa sababu ya kuishi tena. Ninakupenda, ninaishi kwa ajili yako, mama mchungaji wangu. Sasa nielekeze kwenu, nafikaje? Nataka nioe kabisa. Nilimtizama na kumuuliza utanii, si ndio? Alicheka na kunibeba, akanibusubusu hata nikisema una nguvu sana eh. Tukawa tunacheka tu. Mwanaume ambaye alikuja kwangu hata simuamini, nafanya kama utani. Alikuta nimechoka, nimekata tamaa, lakini kumbe ndo mume wangu. Amenioa tena kwa heshima zote. Maisha kwetu yamebadilika sana. Mwanaume wangu tunalea mimba yetu kwa raha zote, huku dada akisimamia biashara zetu safi kabisa na akiishi kwa ile nyumba na kodi tunalipa bila wasiwasi. Nakumbuka siku moja nilikuwa na dada kwangu, niliona media kubwa imemposti mwanaume ninayemfahamu, alikuwa ni mpenzi wa Amara. Na wakati nasoma maelekezo ndo niligundua kuwa sio yeye tu, hata Amara wamekamatwa na madawa ya kulevya tena nchi jirani, na kesi yao itaanza kusikilizwa mahakamani. Nilishtuka nikisema, Dazera, umeona? Amekamatwa Amara. Mungu wangu, Mungu wangu jamani. Zera alisoma na kusema, utavuna ulichopanda ndio hii. Na huu ndio ulikuwa mwisho wake. Umeona? Umeona watu unataka ushindane nao mtandaoni? Wewe huna maisha, unashindana na mtu anauza madawa kwa ukubwa wote huu. Kiukweli huyu msichana unajua ni kwa upendo wa Mungu tu, ila sitaki ukaribu naye, muache. Nilimtizama Zera na kusema aliwahi kuwa rafiki yangu. Zera akasema kwa hiyo? Nikamwambia nimeona wanaweza kufungwa maisha. Alisema tu kwa upole, anastahili. Binafsi niliumia sana, hata nilimsimulia mume wangu. Sasa tunafanyaje? Tunaumia tu. Baadhi ya marafiki na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa ni mengi sana. Wengi walinitumia ujumbe na kunipa hii habari. Kiukweli najua hana ujanja, ni maisha kifungoni. Roho ilikuwa inauma na kuwa nafuatilia tu kesi yao ndio ilikuwa kama nilivyowaza. Amara alifungwa maisha na mwanaume wake huko nchini China. Huruma peke yake haikuwa inatosha kiukweli. Hata nilianza kumweka kwenye maombi, Mungu amfanyie wepesi. Ni moja kati ya rafiki zangu niliwahi kuwapenda. Maisha yangu yaliendelea kuwa ushindi. Nilijifungua, maisha ninayoishi na familia yangu ni ya kitajiri. Marafiki zangu wale wanafiki ni huzuni ndio wananiona tu mtandaoni. Mume wangu ananipenda sana, ananipenda mno, ninadeka nadekezwa. Ba mpenzi wangu anasali kunizidi. Familia yetu aisee ni nzuri sana. Kaka yangu alipewa biashara ya kusimamia sheli za huko mkoani. Ilikuwa ni raha. Ethan naye aliajiriwa sehemu nyingine, akaachana na udalali wa magari na kusimamia magari ya watu. Zera sasa nyumbani yeye ndo anadeka hatari. Mpaka ndoa yake inakamilika, wazazi walihakikisha anapata kila kitu. Kuamini kuwa sio ndugu yangu ni kazi sana. Hata wanaume zetu wanajua sisi ni ndugu. Ukisema sio, hawaelewi kabisa. Mimba yake yeye alikwenda kujifungulia nyumbani maana ilikuwa inasumbua, na mume wake alimfuata alipokaa sawa. Mimi na Zera tumebutua maisha, yani ni safi sana. Siku zilipita, siku za hivi karibuni nilipokea ujumbe kutoka Instagram. Alikuwa ni Amara na aliniandikia ujumbe ambao kila niliposoma nilizidi kulia tu kwa uchungu. Nimeshindwa tena, najisikia aibu, lakini hali yangu sio nzuri. Pengine muda wowote naweza kufa kuanzia sasa, kwa sababu nimegundulika na saratani ya utumbo na hali yangu ni mbaya. Ni mimi Amara, nipo hapa kuomba msamaha. Natamani ningepata nafasi ya kuonana na wewe, ila hakuna namna. Sio rahisi kukubali, ila mimi sikuwahi kuwa rafiki kwako. Najua ulinipenda sana kama rafiki. Haikuwa upande wangu, mara zote nilikuona kama adui. Tulipokutana chuo, ulikuwa ni mzuri, una akili, una heshima na upendo. Walimu wote, naweza kusema watu wengi walikupenda sana. Wakati mimi nilikuwa nipo tu, natizama rafiki yangu ukisifiwa mpaka na lectures. Ndio niliamua kutengeneza mazingira ya wewe kuwa tofauti. Nilichukua pedi yako iliyotumika zaidi ya mara 3 na kupeleka kwa mganga na nguo zako za ndani ili akutengeneze. Hili tuliweza hata ukasimamishwa chuo, na sasa wanaume wakakuona tu kama chombo cha starehe, na wengine niliwatuma ili mradi ujione hufai. Kiani, Hansi, haya yote nilitengeneza mimi. Hata aliyekuacha asubuhi nilitaka ujione malaya, huna thamani. Sikutaka yote akupende, hata yule babu sikutaka kufanyia dawa nzuri kama zangu. Nilitaka uwe mzee kabisa, usipendeze kwa kila mtu. Lakini wewe kwa kuwa karibu na Zera ilikuwa hatari sana kwangu. Sikuwa napata ninachokitaka. Nilitamani achoke mambo yako. Hakuwahi kuchoka, huyo ni mtu sana. Siku uliotupa mafuta na kuanza kwenda kanisani nilichukia mno, kwani mganga alisema sina cha kukufanya wewe, una bahati sana. Hata nikikuchafua vipi hauchafuki na kuongezea tu hatua. Hivyo niliamua kukaa mbali na wewe kwa kublock, niendelee na maisha yangu, ingawa ilikuwa inanisumbua bado. Nilitamani hata uharibikiwe kabisa. Mfano ile siku ungekubali kufuata pesa, sijui kama leo tungekuwa hapa. Naona umeshinda, una maisha mazuri, unafanikiwa sana. Natamani ningepata nafasi nijifunze kwako. Umepata mume, familia, biashara kwa nguvu zako, sio kama mimi kabisa. Sisemi haya ili unisamehe, sistahili msamaha. Mungu tu ameshaniadhibu na anatumikia hapa. Usimwache Mungu wako. Hongera sana, maana ningeshinda mimi ingekuwa mbaya. Pole na niliyokufanyia, nimejifunza mengi sana. Natamani ningempa Mungu maisha yangu kama wewe mapema sana, lakini haina maana sasa. Hii ni kutoka moyoni. Ninavyoendelea kuteseka iwe duniani au jehanamu, upande wako iwe mvua ya baraka na furaha. Usihangaike na mimi, kaa mbali na mambo yangu, sistahili kuwa karibu yako. Msalimie dada Zera, Mungu atunze familia yako. Mpaka namaliza huu ujumbe ninalia sana. Nilimpigia simu dada Zera na kumuuliza, upo wapi dada? Upo wapi dada? Akaniuliza, wewe shida nini? Mbona kilio? Nilimwambia kwa kulia, njoo nyumbani. Nilikata simu nalia. Kumbe kuna mambo bila Mungu ni ngumu. Dunia bila Mungu haisei ni ngumu sana. Kuna watu kumbe wanalewa, sio wametaka. Kuna watu ni wanaona raha unavyodhalilika. Kuna watu kumbe wanabadilisha mahusiano kila leo kwa ajili ya furaha ya mchawi fulani. Kuna watu wana tabia hazijawahi kuwepo, ni kwa sababu kuna mtu anataka watu wadhalilike. Ukifuatilia chanzo ni huruma. Hii dunia bila kusimama kidete na Mungu ni kazi bure. Hutaweza kuishi maisha yako bila Mungu. Nilikumbuka wanaume washirikina niliokutana nao, mambo ya kichawi, mambo yasiyoeleweka. Bila huyu niliyemuona ni rafiki, yote haya yasingenipata. Dada alifika, alinikuta bado nalia. Alinikumbatia na kuniuliza, una shida gani mdogo wangu? Nilimpa ule ujumbe, alisema kwa kuchoka, Mungu wangu, Huyu msichana hajawahi kuwa rafiki kwako. Ona huu shetani gani huu? Kuna wakati mtu anaweza kuwa kama anakusaidia, kumbe ndo anakupakaza uchafu. Ona sa, alikuwa anajifanya mkarimu, anataka kujua mpaka ratiba zako, kumbe hakuna kitu. Acha kulia mdogo wangu, amejiona mjinga, we muache afe, afungwe. Sisi hatuhusu, maana alitaka ufe wewe. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 25, Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatizama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Sawasawa na maneno haya, nami nakutamkia hapa mdogo wangu, hautazaa mapooza. Hesabu 23 mstari wa 23 unasema hivi, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Umeshinda mdogo wangu, wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Simama na Zaburi ya 35, maisha yako na yale ya sirini huyajui, Mungu atashughulikia. Utakwenda kwa mchungaji msali. Najua unaumia, hujamkosea kitu, lakini mchawi hana sababu, na tunamshukuru yeye, maana majaribu yake yametufanya watu kati ya watu. Nilishinda hapa na dada nikiwa na maumivu, huku na yeye akimsimulia mumewe. Kila mmoja alishangaa. Mume wangu aliporudi jioni alisikitika sana nilipomuelezea hili. Hata aliniambia sitaki kabisa marafiki, mara michezo, mara vikoba, ndio mwanzo wa kwanza kufanyiana mambo ya ajabu ajabu. Kamwe kwenye maisha usikubali mtu wa nje akufahamu. Ishi maisha yako na familia yako, kaa mbali na husda. Nilimtizama na kusema, lakini baby, vikoba. Akasema wataniulia mke wangu, sitaki mimi. Sasa ole wako. Dada alinitizama na kucheka sana. Dada aliondoka. Mimi jambo hili sikulichukulia kawaida, hata nilimshirikisha mchungaji. Niliombewa sana na nilitoa na sadaka ambayo nilimwambia Mungu, asante kwa zawadi ya maisha bora na familia ya upendo, asante kwa yote. Sina nacholalamika, sifa na utukufu ni wewe. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Sasa tuna maduka ya vitu vingine na anamsaidia baba mpenzi mambo ya hapa na pale. Baada ya siku 5 nilipokea ujumbe tu wa lugha ya Kizungu, Amara is dead. Yani Amara amekufa. Habari hii ilinishtua, lakini ningefanya nini? Ni wazi na ndugu alipata taarifa. Niliona wengi wakiposti hata media kubwa, kwa sababu tayari alikuwa maarufu kwa kesi ile. Sikutaka unafiki, nilinyamaza tu. Familia yangu ilisikitika, ila hatuna cha kufanya wala kujisumbua. Niliwaahidi kwa wazazi wangu, nimefanya na zaidi, kama ilivyo kwenye Yoeli, miaka yangu imerudishwa kwa namna ya pekee. Na sasa ile kiu yangu ya kusoma ilianza kurudi kwa kasi. Nilimuelezea mume wangu na alianza kufuatilia mimi nirudi masomoni. Maisha yangu yamebadilika sana, kila kitu kimebadilika. Nimesema mengi sana, lakini siku moja roho yako itakutana na nafsi iliyopotea na utakuwa na furaha. Yani, when a soul meets a spirit, life begins again. Yani, nafsi inapokutana na roho, maisha huanza upya. Dunia ina mengi sana, mengi yapo sirini, usiache kutoa kwa ajili ya Mungu.
Na yote kwa yote, Zaburi ya 35 ikutetee siku zote, maana tunaishi tu na hatujui tunaishi na watu gani. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao ya kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu alouficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye masikini na mtu aliye hodari kumshinda yeye, naam, maskini na muhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kama kwamba ni rafiki au ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nikijikwaa hufurahi na kukusanyana, walinikusanyikia watu hovyo nisiowajua. Wananipapura wala hawakomi, kama wenye mzaha wakikufuru karamuni wananisagia meno. Bwana, hata lini utatizama uiokoe nafsi yangu na maharabu yao, na mpenzi wangu na wanasimba? Nitashukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya utulivu wa nchi huwaza hila. Nao wananifumbulia vinywa vyao kusema, ewe, ewe, jicho letu limeona. We Bwana umeona, usinyamaze. E Bwana, usiwe mbali nami. Uamke uwe macho, ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu. Mungu wangu na Bwana wangu, unihukumu kwa haki yako, e Bwana, e Mungu wangu, wala wasinisimangize. Wasiseme moyoni, haya ndivyo utakavyo. Wasiseme tumemmeza. Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedheha wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Nilizaliwa sina dada, lakini sasa ninaye. Nina msiri wangu Zera, dada anayenipenda sana, nami nampenda kuliko kawaida. Mume wangu amefanikisha mimi nirudi kusoma. Ndiyo, nimerudi kusoma na masomo yanakwenda vizuri kabisa, huku maisha mengine yanakwenda. Bampenzi, maneno kidogo pesa mingi. Mimi napenda. Napenda. Nimekuwa mtoto mzuri, mke mzuri, mama mzuri na zaidi mwanamke wa mfano wa kuigwa. Sijui umejifunza nini kutoka kwenye simulizi hii. Natumai haupo kawaida kuanzia sasa. Kama simulizi yangu imekufundisha, basi usifikiri na wewe ukawa na kijana wa miaka 80. Haitakuwa heri hiyo, ni mbaya hiyo. Asante sana kwa kusikiliza simulizi hii. Nitaka nisahau kusema mimi hapa napendwa sana. Namshukuru Mungu na furahi na wazazi wangu wanakula mema yangu. Kuna muda wakija kututembelea ni raha sana. Ni maombi yangu Mungu akutunzia wazazi, na kama hawapo basi hakikisha unaishi kwa kutumia vizuri majina yao, wape heshima wanaostahili. Kumbuka jambo la kwanza, usitamani maisha ya watu mtandaoni. Hakuna mtu anapenda kusoma kurasa zake chafu na mbaya kwa sauti ya juu. Mara nyingi husoma zile nzuri tu.
ili kuonyesha yupo sawa, na mbaya analia peke yake chumbani. Jambo la pili, punguza kiherehere kwenye mambo ya watu. Hata kama unataka kusema kitu, vinginevyo muwe na ukaribu, na sio kila jambo linahitaji maoni au ushauri wako. Jambo la tatu, jitafutie kipato chako. Hela za kuomba au kupewa huja na gharama zake. Jipende, jitunze, jijali kwa gharama zako. Hata kama kuna mtu anakupa awe nyongeza. Jitengenezee. Dunia ya sasa haina huruma na mtoto wa kike ambaye hana kipato chake. Jambo la nne, kama hakuna ulipoulizwa usijibu. Acha kujielezea sana, acha kuhadithia sana mambo yako. Jifunze kujishikilia hata kama unajua sana, sio lazima uzungumze. Jambo la tano, hili ni muhimu sana. Usihukumu mtu yeyote. Sisi wote tuna makosa, na ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa tu anabatizwa. Hakuna mkamilifu, tunazaliwa tayari tuna dhambi ya asili. Hata wewe umekosea sana. Huna nguvu ya kumhukumu mwingine, na kila mtu anafanya anachofanya kwa sababu zake. Kama unashindwa kumsaidia kutoka kwenye dhambi hiyo, basi usimuumize. Jambo la sita, hujaalikwa mahali, acha kukumbushia mwaliko. Acha kuuliza mbona hukunialika. Usiende kwa kuhisi alisahau. Ungekuwa na umuhimu kwake asingekusahau kama hao alioalika. Hakutaka uwepo wako, hivyo tulizana. Jambo la saba, hakikisha kwenye maisha yako unapendwa, sio wewe ndo unapenda kila mahali na watu wanakutumia. Wacha wakupende, iwe mahusiano au maisha ya kawaida. Jambo la nane, usitoe maoni kwa mtu kwa sababu alipotoka kwake anajua anachokipitia. Sio unaanza kusema umenenepa, umekonda, unazaa lini, unaongeza lini mtoto, unaolewa lini. Tafadhali usifanye hivyo. Kila mmoja anajua nini anapitia kwenye maisha yake na anataka nini. Hakuna mtu hajui anachokitaka, ndio maana kila mtu anaishi vile anataka. Mengine tunasaidiana tu kurekebishana kama Mungu anavyotaka, tukumbushane njia sahihi. La muhimu zaidi ni kuwa hakuna changamoto ya kudumu, hakuna jambo linadumu, kila kitu hupita na mwanga huonekana. Tahadhari, mwachie Mungu kila kitu, muombe na kumtukuza yeye. Kuna njia nyingi za kurekebisha, bado hujakosea. Tumia hekima kuishi na watu. Sio vizuri kugombana, hujui nini kinatokea dakika ijayo na nani hatakusaidia. Nisamehe kama labda sijafikia matarajio yako kwa simulizi hii. Nimejitahidi kuhakikisha kwamba unajifunza mengi sana na kugusa kila mahali nimepita ili tu ujifunze. Asante sana, nipo hapa nasubiri maoni yako kwa hamu, kipendwa wangu mzuri kabisa. Usisahau, msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Binti Trishi, ukipenda niite binti mwenye sauti ya Malavi Davi ama binti wa Malavi Davi. Hapo utakometisha kweli kweli. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Binti Kiara, GenZ Kiara, ama unaweza kuita When a Soul Meet a Spirit, yani pale ambapo nafsi inakutana na roho. Guys, natumai kabisa ni mengi sana ambayo umejifunza kupitia mkasa huu wa binti wetu huyu Kiara. Yani I say ni mengi sana ambayo ametueleza humo ndani, ni ya kujifunza. Yani kama hujaambulia chochote kitu hapa, I don't know what should I do now. Kwa kweli ni mengi sana ambayo binti huyu ametufunza na kutuasa kupitia mkasa wake wa maisha yake ambayo aliyapitia. Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Natumai hujatoka bure hapa. Asante kwa kunipenda, asante kwa sapoti yako. Nathamini sana mchango wako na nathamini sana sapoti yako popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya mpaka ya taifa la Tanzania. Mimi nakupenda sana. Na niseme tu kwamba jamani, yani hujakosea kabisa kuchagua sauti ya Binti Trishi, yani binti ya Malavi Davi. Umefanya chaguo jema sana kuamua kusikiliza na kutegea sikio lako simulizi za Binti Trishi wa Light Simulizi. Asante sana kwa kuwa umefanya chaguo jema kabisa, na nakuahidi kabisa kwamba chaguo lako hili ambalo umelifanya hutojutia kabisa. Basi jamani, nikushukuru sana. Tukutane hapo siku inayofuata kwa ajili ya simulizi mpya ambayo nitakuletea hapa hapa Light Simulizi. Mwenyezi Mungu Aisa akubariki sana, yaani akuzidishia pale ambapo kila siku umekuwa ukitoa pesa yako na kununua bando kwa ajili ya kusikiliza tu simulizi za Binti Trishi. May God bless you. Love you so much. It's me Trishi. Bye bye.